Inaumiza sana pale ambapo Mungu anakuwa ametutenga na kila mtu, ametutenga na marafiki, ametutenga na familia. Sometimes unakuta mtu mwingine umepelekwa mbali kikazi na huko unakofanya kazi hauna mtu, au mwingine umebaki na familia tu, lakini wengine wote wako mbali. Kwa hiyo hauna hata yule mtu ambaye akiamka asubuhi anaweza kukupigia simu. Hauna rafiki kabisa, hauna hata yule boyfriend au rafiki tu wa kiume anaweza kukutafuta. Usipoonekana WhatsApp, hamna anayekutafuta. Na hata kama ukionekana WhatsApp, message unazokutana nazo ni message za magrupu ya dini. Lakini hakuna mtu ambaye anakucheck kwamba mbona sijakuona. Message za kawaida hakuna. Mpaka ukipigiwa simu unahisi kama kuna trouble, ndio maana watu wamekutafuta. Kwa hiyo umekaa na maswali mengi, why me God? Haumlaumu Mungu, ila unauliza kwa nini umenitenga na kila mtu? Na unaona kama Mungu hajakujibu, amekujibu. Hey ladies, karibu tena kwenye YouTube channel yangu, I'm Tabitha. Leo tutaongelea kwa nini Mungu amekutenganisha na kila mtu. Kwa nini mambo yako unayafanya peke yako? Kwa nini mifungo yako unaifanya ukiwa peke yako, haupo kwenye community? Kwa nini wewe hauna mtu yote wa kumtegemea isipokuwa Mungu? Ni kweli huna pesa, lakini unajua kabisa sina sehemu ya kuipata, ila Mungu ndo atakayenipa. Kwa nini? Hayo maswali mengi unajiuliza, lakini hayakuumizi moyo, ila upweke ndio unaokuumiza moyo. Unahisi kama mpweke, unahisi kama unakuwa na msongo wa mawazo kwamba Mungu, mbona wasichana wengine naona wanatoka out na marafiki zao, kwa nini hujanichagulia hata rafiki mmoja ukanipa? Na kwa sababu kila rafiki ukiwa naye mahusiano yenu huwa haya work out, wanaondoka sometimes hata kwa ugomvi. Nataka tu nikukumbushe kitu. Ukisoma kwenye Mwanzo kuanzia sura ya 13 hadi 15, wafanyakazi wa Rutu na wafanyakazi wa Ibrahim waligombana, kulikuwa kuna ugomvi, na ndio kikawa chanzo cha Ibrahim kutengana na Rutu. Unaona? Kwa hiyo Mungu anaweza hata akatumia ugomvi kukutenganisha na watu ili kusudi apate muda maalum na wewe. Kwa hiyo usizani kwamba kwa sababu Mungu amekutenganisha na watu kwa njia ya ugomvi basi wewe ni mgomvi. Hapana. Mungu anaweza hata akapindua kila kitu ili mradi azungumze na wewe. Mungu anaweza hata akaharibu utaratibu wa sehemu fulani ili mradi azungumze na wewe. Unajua? Na ndio maana tunaona hata Balaam na Balak mpaka punda aliongea. Kusoma Biblia kwenye Hesabu 23 aliongea. Kwa hiyo usijiulize swali kwa nini Mungu amekutenganisha na kila mtu. Nataka tu nikupe majibu kwa nini Mungu amekutenganisha na kila mtu. Leo tutamtumia Yohana Mbatizaji. Tutasoma mstari mmoja tu ambayo ni Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Inasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israel. Biblia inatuambia yule mtoto akakua, Yohana Mbatizaji. Alivyokuwa akaongezeka nguvu, na alivyoongezeka nguvu rohoni akakaa jangwani. Alivyokuwa jangwani alikuwa hana mtu yoyote, alikuwa peke yake, yeye na Mungu, yeye na Roho Mtakatifu, yeye na malaika wa Mungu ndio ambao walikuwa wanamlinda. But sisi hiyo tunaweza tusiwe jangwani kama alivyokuwa Yohana Mbatizaji kwamba tukaenda jangwani, lakini jangwa letu sisi linaweza likawa kwamba Mungu ametutenganisha na marafiki. Hatuna marafiki, hatuna familia, hatuna nini, tuko sehemu ambapo pengine unafanya kazi, familia yako unaongea nayo tu kwenye simu. Pengine wewe hufanyi kazi, upo nyumbani, lakini familia yako unaona nao. Kwa hiyo simu yako haiiti, unajua? Haiiti kabisa. Huna marafiki, na wakija watafanya kitu ambacho hukielewi, wanaondoka. Unajiuliza, Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini naishi maisha kama haya? Sasa nikwambie kitu. Sio kila mtu anafanana na wewe, na sio kila mtu ni wewe. Assignment yako wewe sio assignment ya watu wengine. Kuna wengine ili kutimiza assignment ambayo Mungu amekuitia inakubidi ukae sehemu ya utulivu kama Yohana Mbatizaji. Alienda kukaa majangwani, huko majangwani ndiko alikokuwa kiroho, kimwili, kiakili na kujitegemea kwamba zaidi ya Mungu hakuna atakayemsaidia. Zaidi ya Yesu Kristo hakuna mtu mwingine atakayemsaidia. Unaona? Kwa hiyo alivyokaa huko jangwani, nasema alikaa hata siku ya kutokea kwake. Kwa hiyo Mungu amekuwa isolate na kila mtu, si kwa sababu wewe ni mtu mbaya, au sio kwa sababu umekumbana na kila mtu basi wewe ni mtu mbaya. Mungu nimesema anaweza akaenda akachimbua hata ardhi akafunika kifusi ili aje kuzungumza na wewe. Kama ameweka kusudi na ahadi ndani yako, lazima hicho kitu kitimie. So sio kila mtu ambaye ana marafiki na wewe unataka kuwa na marafiki. Hapana, sio lazima uwe na marafiki. Unaweza tu kuwa mwenyewe hivyo hivyo tu ulivyo na ukaendelea mbele.
Mungu amekuweka hapo kwa sababu ya sababu, na atakutoa muda ukiwadia. Ndio maana Biblia inatuambia akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israel, kwamba alikaa jangwani mpaka siku yake ilipofika kwenda kutangaza injili katika Israel. Lakini watu wengi tunaona kama Mungu akitutenganisha na watu, kama sisi ni watu wabaya, kama sisi huo ndio muda wa kutumia kuanza kuandikiana status, kufumbana mafumbo Instagram, au kuanza kuingia kwenye hizo dating app ili utafute marafiki. Hapana, you need to be humble, be obedient. Unajua, be obedient. Mwambie Mungu kwamba niko hapa, naomba nitumie, nifundishe nini ambacho unataka kunifundisha nikiwa peke yangu sasa. Ni vingi ambavyo tunatakiwa tujifunze kama vijana. Kuna watu ambao mko kwenye singleness season zenu. Una assignment kubwa sana, pengine mtu unaenda kuolewa naye ni mtu mkubwa sana ambaye Mungu anataka muende mkatangaze injili. Kwa hiyo amekukalisha hapo peke yako, anataka kufundisha jinsi gani ambavyo unaweza kuovercome hizo obstacles zitakazokuja mbele kwenye huduma yenu. Anataka kufundisha kuwa mwanamke wa mithali. Usiforce kuchangamana na watu. Wakumbuke watu kama wakina Elia walivyokuwa wanaishi. Biblia inasema ukisoma kwenye Yeremia 29 mstari wa 11, kwa maana ninajua mawazo ninayowazia nyinyi. Mungu anakuwazia mema, na ndio maana amekutenganisha na kila mtu. Amekuweka jangwani kama alivyomweka Yohana Mbatizaji, kwa sababu anataka kuzungumza na wewe. Kwa hiyo usiforce mambo kwamba Mungu imekaa ni muda sasa, unajua anahitaji kuondoka jangwani. Don't do that. Ukifika muda sahihi na wakati sahihi, Bwana atafanya kila kitu kwa wakati sahihi. So usilazimishe mambo, usitaki kuchangamana na kila mtu. Mungu alimtenga Ibrahim na Rutu kwa kutumia ugomvi wa wachungaji wake kwa sababu alikuwa anataka kuzungumza na Ibrahim. The same to you, Mungu amekutenga na kila mtu, pengine kupitia ugomvi, pengine kupitia ukimya wa watu, kwa sababu anataka kuzungumza na wewe. Usijisikie mnyonge, usijisikie mpweke, usitumie muda kama wako mwingi kufikiria, kwa sababu shetani anaweza akakulisha sumu, akakwambia muda ambao Mungu amekutenga na kila mtu ndio muda wako wewe wa kuanza pengine kuanza kuangalia pornography, muda wa kuanza pengine kushinda unafanya masturbation, pengine ndio muda wa kufuata watu kwa Instagram kuanza kusumbua, pengine ni muda wako wa kuanza mapenzi online. Hapana, huo ndio muda wako wewe wa kumtafuta Mungu. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Isaya 55 mstari wa 5. Mtafute Mungu kwa bidii. Huu ndio muda ambao tunatakiwa tufanye kwa bidii, tutengeneze mahusiano yetu kwa bidii. Biblia inasema ukisoma kwenye Mithali 23 mstari wa 26, mwanangu nipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Huu ndio muda wetu sisi wa kumpa Mungu macho yetu na mioyo yetu ili ashughulike na sisi. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe kuna muda ambao alijitenga na kila mtu ndani ya siku 40 ili kusudi alinew spiritual life yake. Kwa hiyo Mungu amekutenga na kila mtu ili uendelee kurenew spiritual life yako, ili uwe strong spiritually. Kwa hiyo usione kama Mungu amekutenganisha na watu labda kwa sababu wewe ni mtu mbaya sana, hawa haustahili, au unajiona wewe ni mnyonge, labda kutokana na maneno ambayo watu wamekuambia kwamba utakuwa mpweke sana hadi ujute. Watu wanasema tu, lakini msemaji wa mwisho ni Mungu. Ndio maana anakuambia ukisoma kwenye Ufunuo sura ya 1 mstari wa 8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mwenye mwanzo wake na mwisho wake akishasema nimekutenga jangwani kama Yohana Mbatizaji. You have to do that. Okay? You have to do that kwa sababu kuna assignment nyingine ambazo zina require knowledge kubwa, na knowledge kubwa haiwezi kupatikana katikati ya kelele, inapatikana katikati ya maficho, katikati ya kufichwa ndivyo ambavyo vitu vinapatikana. Na ndio maana Mungu alikuwa anawaficha hata ukiona watumishi wake hawa wakina Yohana kwamba wajifunze wawe majasiri. Wakina Elia tunawaona, wakina Musa wanaenda milimani siku 40 huko, wanakaa bila kuwa na mtu yoyote, kwa sababu Mungu anataka apate muda wa binafsi na wao. Kwa hiyo huu ndio muda wako pekee wa binafsi wewe na Mungu. Usilazimishe kuwa kwenye community, usilazimishe urafiki na kila mtu. Kwanza sio kila mtu ni rafiki yako, unapaswa uelewe hivyo. Sio kila mtu ni rafiki yako na sio kila mtu unapaswa kuongea naye. Hiki kitu mimi nimegundua na namshukuru Mungu katika hilo, kwa sababu mimi nipo kwenye isolation season. Ndio maana nakwambia wewe, sina marafiki. Unajua siwezi kusema sina marafiki completely. Kuna watu ambao nimesoma nao ambao tumeshare moment, anaweza kanitafuta, lakini nakuta kwa miezi miwili mara moja. Kwa hiyo sina yule mtu ambaye anaweza kunitafuta mimi constant kwamba eti wiki zima ananipigia simu.
Sina, ni sio Mungu kwa sasa sina, labda mwaka jana, lakini kwa sasa sina. Na namshukuru Mungu katika hilo, kwa sababu ninaamini marafiki zangu pia wanatakiwa wapate muda wa kurenew spiritual mind zao, na mimi napaswa kurenew spiritual mind yangu ili kusudi niendelee kukua spiritually, kwa sababu maisha ni roho, unajua. Yaani maisha haya hatuwezi kuishi hivi, kwa sababu Mungu ni roho na wamwabudu Mungu wamwabudu katika roho na kweli. Yohana 4 mstari wa 24. Kwa hiyo kama tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, ina maana kwamba roho zetu inabidi zishibe ili tujue namna nzuri ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo usilazimishe kuwa kwenye makutano. Usilazimishe sana kuwa kwenye makongamano sana, usilazimishe. Sisemi usiende kanisani. Nenda kanisani, kuna mikutano nenda, lakini usilazimishe kuwa, yani kuwa kila mahali, usilazimishe. Kama Mungu amesema kaa sehemu fulani, basi kaa. Kwa sababu ahadi zake ni kweli na ni amina. Amesema mwenyewe kwenye Wakorintho wa pili sura ya 1 mstari wa 20 kwamba ahadi zake ni kweli na amina. Kwa hiyo usilazimishe. Mungu akiamua kukutoa kila mtu akuone, atakutoa wakati ukifika. Kama alivyomtoa Yohana Mbatizaji, kila mtu akaona kwamba huyu ndiye anayetengeneza njia ya Yesu. Biblia inasema sauti ilisikika kutoka nyikani. Naona? Kwa sababu mtu alitoka nyikani ndo akaja akarudi huku kuja kuambia wana wa Israeli. Lakini aliyatoa wapi? Alipokuwa amekaa nyikani, alipokuwa amekaa jangwani. Kwa usilazimishe, kaa, huo ndio muda wa kumtumikia Mungu. Mtumikie Mungu. Biblia inasema mkumbuke muumba wako kabla siku za ujana wako hazijaisha. Mhubiri 12. Kama Mungu ameamua kwa isolate ukiwa bado kijana, it means kwamba una assignment kubwa sana kadri umri unavyozidi kuendelea. Kwa leo ni hayo tu, stay safe na wapenda.